Niliwaambia mimi nilivyokuwa nafanya hizi kazi, nafanya useremala nikapigika kweli kweli. Nimefanya mambo ya IT nimepigika kweli kweli. Nimefanya mambo ya useremala, sio ya mambo ya video editing. Nimeshuti sana harusi za watu. Nimeshuti mpaka vigodoro mwanangu. Huyu Yesu acha nimtumikie Bwana. Yaani namwachaje Yesu kwa mfano? Naangalia sasa, kwa sababu situmikii kile ninachokipenda, havikunipa furaha. Alafu na Mungu alinibana mahali. Kadi ninavyokuwa na bidii kufanya kazi zangu, sifanikiwi. Na katika makubaliano nilishamwambiaga Mungu, sitaki nikutumikie nikiwa na njaa. Na nikaweka hilo agano na Mungu, Mungu nipe hela. Sasa angalia nilipokuwa nakosea. Nikawekeza bidii kutafuta hela ili nipate hela nimtumikie Mungu. Kumbe kanuni ya kimungu haiko hivyo. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Ili uyapate mengine lazima utafute ufalme. Usitafute mengine kabla hujapata ufalme. Vice versa. Sasa angalia, muda wa kwaya ndio muda mzuri wa wateja ofisini kwangu kipindi hicho. Chagua moja, kwenda kanisani au kubaki kazini. Sasa naangalia ninapojitia moyo kwa sababu nina msimamo mzuri, ajenda yangu haikuwa mbaya. Nilikuwa namwambia Mungu nipate hela nikakutumikie. Sasa akija mteja namwambia kabisa Mungu, Mungu, si unaona hii hela imeingia? Na mimi nikwambia nipate hela niende kanisani, kwa acha nipate hela afu nitaenda kanisani. Sasa angalia, Mungu sio kichaa. Nilikuwa nafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Nafanya kazi mpaka muda wa kanisani unaisha, wa kwaya unaisha. Alafu ukiisha muda wa kwaya na kazi nimeimaliza. Ukitaka kuibani DVD, sasa umemaliza editing, umefanya kila kitu. Sasa unaibani ili utoe upate hela. Kompyuta inazima yenyewe. Washa, washa na wewe. Washa, washa na wewe. Unamuita fundi, anakuja. Akija anawasha, inawaka vizuri kabisa. Ila ikiwaka, kazi yote uliyoifanya toka asubuhi imefutika yote. Kwa Mungu na wewe ngoma draw. Hela sijapata na kanisani sijaenda. Mungu hawekezagi akapata hasara. Mungu akiwekeza, akiamua kukutafuta, utakimbia unakotaka. Yona alikimbia, lakini alifika Tarshishi. Kaisha kwenye tumbo la samaki siku 3. Kuna watu huko kwenye matumbo ya samaki hapa. Tarshishi hamfiki na Ninawi mliko kataa kwenda mwendi. Kwa mko tu kwenye tumbo la samaki mnaelea mwanangu. Mwaka wa kwanza tumbo la samaki mpaka mtubu muende Ninawi. Sasa angalia, baadaye nilipopigika, kompyuta zinaharibika kila siku, mara umebadilisha motherboard, mara hiki kimeungua, mara hiki si cable imefanya nini. Baadaye nikapataga ufahamu, tafuta kwanza ufahamu wa Mungu na haki yake. Nikaa naenda kanisani, sina nauli, natembea kwa mguu. Nikifika kwenye kwaya mimi ni mwalimu, nikifundisha nikimaliza napiga hesabu namna ya kurudi nyumbani. Unashangaa mtu from nowhere, teacher, ya soda hii bwana, anakupa 10,000. Kumbe ni nauli ulikuwa unatafuta, imejileta yenyewe. Siku moja nikawa naimba kwenye praise team kwa Mwakasege. Nikaimba kipindi hicho nimepigika kweli kweli. Nilipoanza kuimba kwa Mwakasege ndio siku moja nimeimba praise team, nimemaliza, tumemaliza seminar, kaka mmoja akanifuata. Sasa mtumishi, unanikumbuka? Sasa hapana, sikukumbuki. Uliimbaga kwenye harusi yangu Azania. Ulinibariki sana. Kila tukiangalia ule mkanda wa harusi na mke wangu, tunamwambiaga Mungu lazima tutoe sadaka kwa ajili ya huyu mtumishi. Tumekutafuta muda mrefu hatujakuona. Nilipokuona leo madhabahuni, moyo wangu umefurahi sana. Unafanya kazi wapi? Huko ofisi yako iko wapi? Nikamwambia iko Ilala. Nikamwambia nitakuja asubuhi basi saa 2. Nika saa 2 nimefika ofisini, kapita na gari. Alipoingia tu ofisini, sasa mtumishi, ofisi haifanani na wewe kabisa. Mbona chafu namna hii? Ya unaona kabisa amekereka kutoka rohoni. Alafu akaniambia naomba uandike, fanya tathmini ya bajeti ya ukarabati wa hii kichumba, andika na vitu unavyovitaka kwenye hiyo ofisi, kama hauna andika unavyovitaka. Nikapiga hesabu sasa, nikadhani labda anataka kunikopesha. Kokaroka hofu kakaingia. Kwa nikajibana bwana matumizi. Kumbe najipunja mwenyewe. Haleluya. Nikafanyaga hesabu nikapata kama milioni 2 ya ukarabati. Nikamtumia tu message, bajeti ni milioni 2. Kwenye message akajibu tu okay. Sasa mimi maelezo yangu yote kaisha kusema okay. Kuna hela kweli hapo? Unajua lunch hawa, ule muda wa chakula, akatoka ofisini akaja ofisini kwangu, ameshika bahasha akanipa milioni 2.5.
Ambia mtumishi, hii ni sadaka yangu kwa Bwana, karabati ofisi. Nikakarabati ofisi, afu akaniambia andika na vitu vingine, huu ni ukarabati, andika kitu kingine unachotaka. Akaninunuliaga kompyuta Macintosh. Kipindi hicho ndo zinaingia. Na kati nimehangaika na makorokoro yale makompyuta mabovu miaka 6. Kumbe kuna Macintosh inanisubiri. Inachotaka nikae tu kwenye wito, nimpate Raheli wangu. Nilipompata Raheli, mengine yanakuja yenyewe automatic. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme amen.